Ya msikilizaji, that video yenye umeona hapo pale hivyo msikilizaji, ni baadhi ya vitu ambazo zina happen pale hivyo in the society, and it is very hard, it is very sad kuangalia pale hivyo watu wakiteseka in the name of toxic love. Watu pale hivyo wanaendelea kuangamia, maanake ukiangalia hiyo video venye nimekuwekea pale hivyo msikilizaji, inaonyesha vitu ambazo zina happen pale hivyo in the society in our today day to day life, and it is very painful, msikilizaji. But the meantime, Masani ya Magics Entertainment inside Beatline Radio, the heartbeat of the streets, the sounds of the night, the rhythm that keeps you moving, giving the feel of energy and the vibe. This weekend manzi. Tarehe hapa ni 28 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Tunasema God give us power to see the end of the year 2026 and see the beginning and the end of the year 2027 and many more to more life of happiness and prosperity. Msikilizaji wa kwangu, how was your week? How have you been manze? Imekuwa long time since we gonna vibe like together like this. Nao msikilizaji, acha tuianzie hapa. Kama kuna kitu imenibamba na hii wiki, msikilizaji wa kwangu, ni kuona ngoma pale hivyo fulani ya Kikamba. Tebu angalia hii video, look at this video. Huyo ni Mkamba anaitwa Frida Kavata. Ni ngoma ya Kikamba wameitwanga pale hivyo, Kikamba yao safi kutoka pale hivyo mwanzo hadi mwisho. Msikilizaji, hebu niambie kama umeona hiyo ngoma, na kama hujaiona bado, make sure you check it out pale hivyo, iko pale YouTube, msikilizaji wa kwangu. But the meantime, kwanza tunaangalia recap ya wiki. How was your week? How have your week been, msikilizaji wa kwangu? Location check hapa Nairobi, mvua inaendelea kupiga sana kwa wingi. It is raining cats and dogs. Another week, another day to say that God give us power to see the end of the year 2026 to more life. Tunaendelea kusema pale hivyo, this is the last weekend of February manze. Kila hatua tunasema kila hatua ni dua. Mungu Baba atusaidie, ya Rabbi Mola, furaha mpwito mpwito. Mungu Baba tupe uwezo wa kuona March manze. March, April, May, June, July na to more life of happiness, msikilizaji wa kwangu. But the meantime, hapa ndani ya studio leo Beatline Radio manze, nilikuwa nataka tuangalie story ambazo pale hivyo zimekuwa zikitrend sana pale hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Ni issue ambayo ina affect a lot of people pale hivyo, a lot of youth. Kuna jamaa fulani over the week aliniambia, "Vinny, leo ukiingia ndani ya studio manze, nataka mnisaidie. I have a girlfriend. Tumekaa naye kwa mahusiano, but deep down ningejua my girlfriend is a thief." Msikilizaji wa kwangu. Ni jamaa ambaye aliniambia story hiyo yake, akaniambia, "Vinny, nataka muiongelelee leo. Nataka tu nisaidiwe manake we have been in this relationship with my girlfriend, eh. Tuseme now it is about 3 months. Tulipatana pale hivyo, mambo ikakuwa fiti, tukajuana, kila kitu ikakuwa fiti, tukaanza kudate pale hivyo vizuri sana, tukaweka mambo yetu ikiwe wazi." Msikilizaji wa kwangu, pale hivyo mimi nafanya kazi ya stima na my girlfriend that time alikuwa anaishi pale hivyo nyumbani. So jamaa akaniambia, "Vinny, leo nataka mniongelee, mjue mnaweza nisaidia vipi pale hivyo." Manake aliniambia the first time pale hivyo they are before the time while they started dating, akampea pale hivyo 2000, badala msichana akamuonyesha, "Manzee, mimi ni wife material." Hii inanikumbusha meme fulani pale hivyo niliona ilikuwa inasema kama kuna vitu nafaa kuavoid ni vitu zenye zinafanya your boyfriend aone ni kama wewe ni wife material. Na huyu jamaa akaniambia, "Vinny, mimi nikikumbuka huyo manzi yangu ama that my girlfriend, nilimpea pale hivyo 2000, akaenda akafanya shopping ya nyumba pale hivyo, akafanya kila kitu ya nyumba. Mimi nikaona bas, ndio sasa hapa nimefika." Msikilizaji wa kwangu, mambo ikakuwa fiti. Deep down mimi nilikuwa na savings zangu pale hivyo, nilikuwa nataka ku achieve, ku make it in life. Oh. Unajua of course lazima nijipange. Nikasave pale hivyo, nikafikisha pesa 11K, msikilizaji wa kwangu. Hii ni kulingana venye huyu jamaa alikuwa ananiambia story, manake anataka tumsaidie. Akaniambia, "Vinny, nataka tumnisaidie." The time nilisave hadi hiyo 11K mali venye tu ilifika, my girlfriend pale hivyo nafanya kazi ya stima, nikaenda nikatoka kazi, nikaacha hiyo pesa pale hivyo kwa draw, msikilizaji. Kurudi baadaye akaniambia, "Vinny, nikikumbuka pale hivyo nilikuwa na pesa, nilikuwa nataka kuanzisha biashara yangu pale hivyo ya barber shop, eh. Maana unajua venye kuajiriwa saa nyingine inakuanga ngumu." Jamaa akaendelea pale hivyo akapiga vitu zake, akaacha pesa zake pale hivyo, akasave save kidogo kidogo, akafikisha 11K, manake alikuwa na ile dream ya kuanzisha another side hustle ya kinyozi. Kurudi kwa nyumba one of the evenings, akakumbuka pale hivyo, akafika tu nyumbani akapata nyumba imefungwa. Kupigia the girlfriend, achukui simu, na venye alichukua simu alimuuliza, "What are you, unataka nini wewe kwa maisha yangu? What do you want in life?" Kidogo kidogo anamuona pale hivyo amepita, amebebwa na mtoto wa pasta na gari pale mbele, na jamaa akaniambia walipita na ile inaitangwa breakneck speed, yani gari ilikuwa inaenda speed nyingine mbio mbaya, msikilizaji wa kwangu. No, akaniambia pale hivyo, nataka mtu tuangalie issues love versus character, msikilizaji. Can you love someone who steals from you, msikilizaji? Yani wewe unaweza pata pale hivyo kwa mahusiano, Na mtu ambaye anakuibia? Manake hii ni red flag, eh. Ukiangalia vitu ambazo huyo jamaa venye kulingana venye alikuwa ananiambia, love versus character. Wewe unaweza date mtu anakaa aje kibehavior pale hivyo? Ni behavior gani ambazo huwezi tolerate? Manake it means kama anaweza steal from others, eh, anaweza kufanyia vitu zingine deadly sana za maisha. Je, msikilizaji, do you think character should matter more than feelings in our today's dating? Manake utapata pale hivyo it's a weekend, it's a freestyle, tunaiangusha pale hivyo, tunatandika weekend, tunajua mambo ikoaje. Manake ukiangalia the issue of red flags, eh, if she steals from you manze, she can do a lot of things to you, msikilizaji wa kwangu. Is theft a mistake or is it just a behavior, msikilizaji? Manake ukiangalia story mingi pale hivyo, a lot of people wanauawa kutokana na crime, vitu ambazo wanafanya pale hivyo ghetto, kujiingiza pale hivyo kwa crime. Talk about hii issue ya drug abuse, msikilizaji, inasababisha vitu mingi sana, msikilizaji. But in the meantime, hebu msikilizaji uniambie, would you stay with her ingekuwa wewe ndio huyo jamaa mwenye hiyo issue yake tumeiongelea, msikilizaji? Would you stay with her? Would you really report her to the police station? Ama unaweza fanya nini? Imagine you are that guy mwenye umekuwa in a relationship with your girlfriend, then anakuibia pesa zako ama anakuibia vitu zenye ulikuwa unajaribu kuzifikiria kama ndo zitakutoa kwa block, msikilizaji. Hebu niambie, should he report her? Wanafaa kudivorce ama wanafaa kufanya nini? Nambari yangu ya simu ni 0768777356. Hapo mwisho hivyo na mambo itakuwa shega, itakuwa na kutambua sana. But the meantime, ukiangalia story nyingine hapa hivyo msikilizaji, it is the issue of blue pills, msikilizaji. Ni issue ambayo ina affect a lot of people out there. Inafanya majamaa wengi pale hivyo waweze kupoteza maisha yao, waweze kusuffer pale hivyo mentally, suffering from unknown diseases, msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia hii story ya blue pills, msikilizaji, kuna issue hapa nilikuwa naongelea bado, manake it is a week recap, eh. Akaniambia pale hivyo, unless jamaa fulani ni best yangu pia akaniambia, "Vinny, unless you see her, don't take Viagra." Ni issue ambayo nataka tuiongelee, msikilizaji wa kwangu. It is very sensitive, affecting a lot of people out there. Maanake utapata pale hivyo, yani the moment umetake zile blue pills ama Viagra, manake pale hivyo ni kadogo tu ka square ka blue manzi, unameza tu, then from hapo bendera inafuata upepo, na si kufuata upepo tu, kama moyo ulikuwa unapiga 60 66 beats per minute, itakuwa inafikisha huko 70. So ni kumaanisha the rate the heart is pumping the blood is very high. So bendera ikifuata upepo inafuata for a very long time. Je, hii situation wewe ushajipata kwa hii situation, maybe pale hivyo unameza hizi blue pills, eh? Manake ni story ambayo imekuwa ikiaffect a lot of people out there, making a lot of people to lives of a lot of people to be in danger, msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia the hii side effects za hizi blue pills, msikilizaji, pale hivyo kuna ile pale hivyo, talk about chest pain, talk about high blood flow from the heart, eh? Inafanya pale hivyo yani moyo usukume damu na rate nyingine ya juu kabisa, but it's very dangerous, eh? I don't recommend this at all, mazee msikilizaji, lakini in the meantime, tebu niambie, what is your take on that? The heartbeat of the street, the sounds of the night, the rhythm that keeps you moving. Nitakuwa na kutambua sana. Love all character, does it matter in a relationship? Nitakuwa na kutambua sana. Make sure you follow us in all social media platforms, na itakuwa amazing, itakuwa ya kufana zaidi. Coming back in a few, msikilizaji.